Na jamii imeshauriwa kuwa mstari wa mbele kupigania haki ya wajane pamoja na watoto mayatima kwa kuhakikisha kuwa haki zao za kimsingi zinaheshimiwa na kila mmoja. Joseph Amunyo Otieno ana mengi zaidi.
Akizungumza katika kongamano la siku 3 lililoandaliwa katika kanisa la Marafiki la Chekalini, kongamano ambalo liliwaleta pamoja zaidi ya wajane 200 kutoka eneo bunge la Lugari, mhubiri Simon Mlimo amesikitikia namna wajane wanavyohangaishwa hasa na familia za waume zao.
Hawa mama wajane ni wamama ambao wanapitia katika changamoto kubwa ambayo inahitaji sisi kama kanisa, sisi kama serikali tupate kuwasaidia. Wanaume wanakufa sana, na jambo ambalo nauliza wanaume tujiulize, ni nini kinasababisha sisi kukufa na tunawacha wanawake wakihangaika, tunawacha watoto wakihangaika? Hawa wajane tunapowaleta pamoja, wengi wao wana changamoto kubwa, changamoto ya shamba, changamoto ya kukataliwa, changamoto ya kutunza watoto. Wengine wana changamoto hata za wanaume wao walipokufa hawakuwa wamejenga nyumba.
Masikitiko hayo yameungwa mkono na mhubiri Fanuel Omuka na kiongozi wa wanawake wa kanisa la Marafiki Margaret Welime kutoka kaunti ya Bungoma.
Na ni uchungu unapoenda kwa ukoo kukuta kwamba hata kwa lile boma hakubaliki. Ile shamba kidogo aliwachwa nayo ananyang'anywa, anaitwa majina, anaambiwa aondoke. Lakini shida ni kwamba hawezi kupepa watoto atupie nane, watoto anayo. Wengine wanateseka, wanaenda kufanya maovu kwa ajili ya familia imewatesa.
Na tunaomba serikali kama kuna msaada wowote watupatie, ili tufunze hawa wamama vile wanaweza kaa kama widows na walinde watoto.
Baadhi ya wajane waliozungumza na kituo hiki waliweka wazi masaibu wanayoyapitia katika jamii.
Nyang'anywa hiyo mali, unanyang'anywa, unateseka, watoto wanapoteza, hata wanapoteza masomo, hawangeendelea kwa ajili ya kunyanyaswa na jamii hata na majirani. Nilikuwa kwa shamba lakini mwishowe ilienda.
Wakati tu ule mume anakufa, jamii inakukataa, inakutenga, wanakutusi, wanakuambia mambo mazito. Kikubwa tu kwa wajane, upweke ni mwingi, hatuna rafiki wa karibu pasipo Mungu peke yake.
Hawakutaka kunitambua kwamba mimi ni mke katika ile boma. Hata first born tu ndiye aende class 7 afanye class 8, ilibidi ni kweli jukumu ya mamangu mzazi.
Hata hivyo, wito wa kuwakumbuka wajane na mayatima siku zote ulisisitizwa.
Sisi tunapotembea chini kwa on the ground tunakutana na wao na wanahitaji a lot of assistance.
Joseph Amunyo Otieno, West TV Lugari, kaunti ya Kakamega.